Hata wewe.
Kisumu. Bwana asifiwe.
Amina, umetoka wapi?
Mimi natoka Webuye.
Wewe iko Bungoma.
Eh, eh, but but si mimi nilikuwa nakaa Thika huko kimasomo.
Okay, karibu. Nitakanyaga huko leo. Nairobi huko.
Mm.
Thika ya Nairobi huko.
Mm.
Kabla hujafika Nairobi.
Thika huko after Nairobi.
After ndio.
Mm. Nilikuwa mimi nikikuwa mdogo, mimi nilikuwa na perform vizuri. After sometimes nikaanza kulala, nikikuwa class 6 7. Mwalimu akiingia class nalala, nikitoka nakuja na nimeteseka mpaka high school nalala tu. Mwalimu akiingia class nalala, na nikaanza kudrop. Nimaliza primary, nikaenda high school, nimeenda college, nimemaliza college, nimesomea medicine, sijapata kazi na naombewanga, sijaipona. Hata nikikaa church siwezi kaa 2 good hours tu bila kulala. Na stress mingi hadi mtu akiniangalia tena nasugua macho ama nayawn. Nayawn, nasikia kulala. Nikijaribu kuzuia siwezi, nitajipata nimefunga macho, mtu atanishtua nini na sitaamini kama nililala.
Leo utafunguliwa mwanangu. Umesema unaitwa nani?
Anaitwa Mary, ni sister yangu ndiye aliniita. Hata siku alikuja, aliniita. Mi nilikuwa nimemaliza college, nilikuwa nimeapply upgrading. Juu nimekaa nje 1 year sijaipata kazi. So nilikuwa nimeapply nirudi tu Thika.
Okay.
Barua naye ikaniita Bungoma. So ndo nikarudi nyumbani.
Aya, na umegonjeka nini?
Hmm?
Uko na ugonjwa gani?
Ni hiyo tu ya kulala.
Hiyo tu.
Mm. Na niko na watoto wawili baba different na niko nyumbani.
Uko nyumbani.
Mm.
Unaona hii nywele yako? Hii. Hii ni tatizo kwako. Ulipenda kuweka hivyo ama ulisikia uweke?
Niliweka juu ya nywele yangu ni brown.
Uliweka nywele yako ni brown.
Mm.
Nikuulize swali. Mungu aliyekuumba na hiyo nywele amekufa?
Hapana.
Nikuulize swali.
Mm.
Si kuna kuanga na ile chemical ya black?
Mm.
Mbona ukuchukua ya black uweke ukaweka ya brown? Yaani ndio iwe brown. Sasa umeweka umesuilia brown ama umeongezea brown?
Pia black nilipaka.
Acha nijibu swali.
Mm.
Umeongezea brown ama umeondoa brown?
Nimeongezea.
Umeongezea.
Mm.
Unajua hata interview unaendangu unaanguka tu mtihani hivyo. Ukianguka interview ni hivyo kazi inakupita. Leo nitakuombea na alafu ukienda interview, maana yake utaenda interview very soon. Na utaenda utapata kazi.
Amen.
Ukienda interview uwe makini kila ambacho utaulizwa ama kila ambacho utaambiwa ufanye.
Mm.
Usikuwe mtu ambaye atafanya haraka haraka kwa sababu ameambiwa. Akili yako kwanza make sure iko fresh ama iko fresh.
Mm.
Unielewa?
Mm.
Another kitu na kuongelea kwa sababu leo utafunguliwa. Roho iko ndani yako ni ya taraka. Ukiwa na roho ya taraka huwezi kufanikiwa.
Amen.
Utatafuta kazi yenyewe na kudivorce. Unaweza ukaajiriwa ukae miezi 3 utoke.
Mm.
Utakaa hiyo kazi unaweza kaa hata mwaka mmoja utoke. Unatoka we mwenyewe bila kufukuzwa.
Mm.
Unaondoka wewe mwenyewe. Yaani kitu nakwambia achana hiyo kazi mbaya. Achana hivi, wacha hivi. Hivyo hivyo.
Mm.
Utatoka wewe mwenyewe. Kwa sababu gani? Ile spirit iko ndani yako ndio inakucommand. Ndio inakudirect, inakwambia tufanye hivi, tufanye hivi. Leo utafunguliwa. Ni sawa?
Amen. Amen.
Leo utafunguliwa na utapata kazi. Alafu kitu kingine, hakuna kuzaa kupata watoto. Kwani ni kuku? So unaweza pata mpaka hata na ndugu yako. Sasa kama ni hivyo. Maandiko inasema Rutu watoto wake walizaa na baba yake. Imeandikwa kwa Biblia. Ndio usome Rutu, kitabu cha Rutu, anzia chapter 1 kuteremka chini, soma haraka chapter 3. Itakusaidia. Rutu watoto wake walizaa na baba yake. Walizaa watoto ambao sio watoto.
Niko na family deliverance next week. Ukombolewe wewe, mama yako akombolewe, watoto wako wakombolewe, hata mpaka baba akombolewe. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Na pia naombea familia yetu tu yote.
Ngoja kabla tuombea familia yako. Kati ya wanaume wa kwanza ulipata ukiwa shule.
Nilikuwa form 4, nilifanyia hospitali nini KCSE.
Aya. Oh, ulifanyia maternity. Uliza jirani yako nini kinakusumbua wewe? Ulifanya mtihani ukiwa maternity. Mtoto wa pili.
Pia nimefanya nikimaliza exam ya college.
Huyo mchawi leo si akufe leo, na achilia maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Aya. Hao mababa, okay, sijui nitaikaje. Hao wanaume mnaongeleshana? Mnaongea?
Wa mtoto wa pili tunaongea.
Eh?
Wa mtoto wa pili tunaongea.
Mtoto wa pili mnaongea. Wa kwanza mjaanza kuongea.
Hatuongeangi.
Wa kwanza muongeangi. So wa pili baada mjaachana, mjaacha kuongea. Aya. Roho ya talaka inakuanga hivi. Itaingia ndani yako, itakukula tu na utaelewa, itakutesa tu. Utaona unapata pesa ikusaidie. Unapata pesa inapeperuka tu inaenda. Inaenda tu. Leo mwanangu utafunguliwa leo. Leo.
Amen.
Mama yako yuko wapi?
Ako nyumbani tuko Webuye.
Wewe kuje. Baba alioa wake wangapi?
Watatu.
Watatu. Wewe unataka kuolewa?
Ndio.
Utaolewa kweli? Ukiwa na hiyo roho. Sababu walienda kwa wakaanza kuulizana wao, tutatoa wapi nabii atuambie maneno yetu? Atuambie maneno yetu, atuambie mahali tumepotelea. Ni nini kinatukula sisi? Ni nini kinatusumbua? Wakaenda kwa nabii ambaye anaitwa Samueli. Na hawakuamini ya kwamba wanaweza pata Samueli ndio nabii. Wao walikuwa wanauliza tunaweza pata muonaji hapa? Sababu kitambo nabii alikuwa anaitwa nani? Muonaji. Tunaweza tukapata muonaji hapa? Hii katika nchi hii tunaweza pata muonaji. Tumuongeleshe. Atuambie ni nini kiko nyuma yetu na nini kiko mbele yetu na ni nini kinatutesa. Wakasema ndio, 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 ndio. Tuko na nabii hapa Israeli ambaye ndio nabii wa kweli. Akikwambia maneno yako kila kitu iko sawa. Akikutabiria hilo neno linatimia. Akikuangalia tu hivi anakuambia shida yako yote bila wewe kumwambia. Wakasema hiyo ndio tunataka. Waliondoka mpaka wakampata Samueli. Walipompata Samueli, na ilikuwa Samueli amepanga kwenda kukaa kwa meza ya kinabii. Meza ya kinabii. Amen. Kabla hajapanda juu akakutana nao kwa mlango kama ameingia kwa boma. Akawaambia basi nitangulieni kupanda kule juu na kuja nisubiri. Na alienda akawaambia mambo yao yote. Ukienda kwa nabii anakufichulia siri zako zote, anakuambia vile mambo yako, anakuambia kile kimepangwa kwa anga, anakuelezea kile kinaendelea. Amen. Hiyo ndio faida ya kwenda kwa nabii. Sasa inakuanga hivi, kuna nabii wa ukweli na kuna nabii wa uongo. Si ni kweli? Hata hii nguo umevaa kuna original na kuna fake. Si ni kweli? Hata ukienda kununua viatu, si unaona hizi zangu? Kuna original na kuna fake. Na original na fake huwa zinakaa zinafanana. Lakini wakati ambapo utaanza kuitumia ndio utajua ni fake ama ni original. Ni fake. For example, wewe utolewe inaitwaje vigogo? Utolewe mifupa, uambiwe kuna mifupa hapa. Kama mwingine alikuja hapa, sijui ilikuwa Thursday alikuja anataka nimtoe mifupa. Nimesikia kuna nabii hapa, nataka ndio maana nimefika hapo nitoe mifupa.
Kama mimi sitoangi watu hizo vitu. Mimi ni kukuombea. Unatolewa mifupa na vile umetolewa mifupa. Ukiangalia hii mkono yako mahali mifupa imetoka, hakuna alama. Hata damu yenyewe, mifupa imetokaje hapa? Kama uko na akili, unafaa uulize hilo swali. Mifupa imetokaje hapa? Lakini ukiwa mjinga, sasa ndio kwa kunitoa sana. Ninaomba nijue hao watu mahali wanatoleanga, niende nivae nguo zingine hivi nijifanye kabisa. Nijifanye, najifanya kabisa. Akiniambia tunatoa na shilingi 5,000, namwambia ndio hizi, ndio hizi, ndio hizi. Ndio hizi shika. Mpaka nampea azishike. Nataka unitoe. Nasikia mkono inanisumbua. Lakini nisaidie. Najifanya serious. Nisaidie. Haya, nakutoa sahihi. Sahihi. Aniambie sijui kuna mawe kwa mwili, kwa hii mkono ndio maana inanisumbua. Nitoe, nitoe, nitoe please nabii, nabii nitoe. Nitoe. Afanye vituko vyake vyote, amalize kwanza. Nione vile anafanya. Akimaliza kunitoa, nianze maswali. Amen. Inaanza na nini? Maswali. Akisema hapa kuna wazee wataongea, namwambia waambie waongee sasa hivi niko hapa. Simkienda kwa waganga huo sijui wazee wanaongea na unasikia masauti zinatoka. Namwambia waongee saa hii, niko hapa nataka kusikia vile wanaongea. Hajui kama ni mimi. Hiyo siku, hata wairudia. Hiyo siku watu hawatatabiri. Hiyo siku.